William Samoei, baba kwanza na kusomea kwanza. Baba, tulikuambia mara ya kwanza usichukue handshake kwa Ruto. Nukaenda nukachukua. Ruto amekudanganya, amekuingiza akili yako kwa yake, amekusoma akili yako kwa sababu wewe sasa tusikii maneno. Sasa hata tujui tutakwambia namna gani. Mimi hata nimechoka na wewe, nimechoka na nimechoka kabisa, nimechoka na wewe. Nilikwambia vizuri usichukue handshake. Angalia saa hii sasa umeenda huko Europe, hakuna kiti, alikuwa anakudanganya ndio afanye chenye anataka. Sayona wewe mwenyewe umebeba mikono, umejiudhuru. Kwa nini? Na sisi tutakwambia kwa nini sasa? Angalia, umeharibu pesa. Ukipeleka huko, mkipanda ndege, mkienda, mkipanda, mkienda, hiyo pesa hata mngechukua. Hardware zimepanda, kondomu zimepanda, dawa ndio hiyo, hakuna dawa ya ukimwi. Ha? Unataka watu tufanye namna gani? Ha? Dawa hakuna Kenya. Hizo pesa zote mngesanya mpeane kwa madawa always. Sasa ni 80. Sasa hii sasa mnataka nifanyie nini? Nitembee na kitasi na nyinyi mnatembea na mandege. Kwa nini mnatufanya hivyo? Kwa nini mnatufanya hivyo? Baba, ungechukua tu manani yenye nilikwambia, handshake ingekuwa. Na saa hii mimi sicheki. Baba, ukirudi ni maandamano direct. Sisi tunaenda maandamano, vitu iwezi kupanda, always inapanda. Ukienda kuangalia saa hii tu, eh? Mimi saa hii mimi nalia saa hii watoto kwenda shule ni ngumu, nyinyi mnaharibu pesa, eh? Sisi tulijua vizuri utapata hiyo kiti, tulijua vizuri utapata hiyo kiti, na Ruto alikuwa anakudanganya kabisa, alikuwa anakudanganya. Ungesikia kilio ya Wakenya mwanzo vile tulianza na wewe, ungeenda huko. Uwezi wacha shamba yako hapa, nuwezi wacha mbibi yako hapa, na mjirani kuja nakwambia kuja nikupeleke nikupatie mzungu. Mzungu mwenyewe ulikuwa umemuona, ulikuwa umeona huyo bibi mzungu, ulikuwa umeongea na yeye. Ruto amekudanganya my friend.
Na barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu, karibu tena mara tena tupate kukupasha. Karibu. Naam, tangu kupoteza kwa kiti cha AU kwake Raila Amolo Odinga, wananchi hapa nchini Kenya wamezidi kuikosoa serikali kwa kuonekana wakitumia pesa za mwananchi vile haifai. Katika takwimu ambazo zilipata kutolewa hivi majuzi ni kana kwamba Rais William Samoei Ruto amepata kukopa kima cha shilingi bilioni 657 katika miezi tatu. Hili ni jambo ambalo Wakenya wamekuwa wakispeculate kana kwamba William Samoei Ruto pesa alizokuwa akikopa katika nchi za ugenini ni pesa ambazo alikuwa anataka kutumia katika kampeni yake William Samoei Ruto. Mambo yakizidi kuwa export na kuzidi kuchemka katika mambo ya online na pia katika AU. Rais William Samoei Ruto pia alipata kutoa maoni kana kwamba Kenya wapata kuchukulia serious mambo yanayozidi kuendelea hapa nchini Kenya, maana wasipochukulia serious mambo yatazidi kuharibika. Katika usemi wake akisema wananchi wanazidi kumkashifu katika promise ambayo alipata kuitolea watu wa Isiolo kana kwamba atakuwa akiwajengea barabara ya kilomita 700 kusonga na mbele katika miezi mitatu. Hili ni jambo ambalo lilipokelewa na wananchi kwa hasira sana, huku wakizidi kumwita Mr. Kutenga na Mr. Uongo. Katika speculation ambazo zinazidi kuendelea, William Samoei Ruto alipata kutumia pesa ambazo alipata kukopa katika kufund campaign yake William Samoei Ruto, na pia ikikumbukwa Mahamud ambaye pia ndiye aliyechaguliwa kama mwenyekiti wa AU alipata kusema serikali kati ya wagombezi ambao walikuwa wanagombania kiti cha AU nao walikuwa wamoja wao walikuwa wamejihami na pesa huku wakizidi kuhongana katika makao ya AU. Tazama video hii yake Mahamud Yusuf akipata kutoboa siri jinsi mambo yalivyokuwa yakiendelea.
Waa mucjisadii madaxweynuhu sheegay.
Col baa naga horreeyey, naga awood badan, naga maal badan, naga dad badan, naga maxaan ku dhahay waxaad doontiin raaciya. Haddana Ilaahay baa yidhi Maxamuud Cali Yuusuf baa guulaysan. Walxamdu lilah.
William Samoei, baba kwanza na kusomea kwanza. Baba, tulikuambia mara ya kwanza usichukue handshake kwa Ruto. Nukaenda nukachukua. Ruto amekudanganya, amekuingiza akili yako kwa yake, amekusoma akili yako, kwa sababu wewe sasa tusikii maneno. Sasa hata tujui tutakwambia namna gani. Mimi hata nimechoka na wewe, nimechoka na nimechoka kabisa, nimechoka na wewe. Nilikwambia vizuri usichukue handshake. Angalia saa hii sasa umeenda huko Europe, hakuna kiti, alikuwa anakudanganya Ndio afanye chenye anataka.
Europe.
Sayona wewe mwenyewe umebeba mikono umejiudhuru. Kwa nini?
Udhuru.
Na sisi tutakwambia kwa nini sasa? Angalia umeharibu pesa. Ukipeleka huko mkipanda ndege mkienda, mkipanda mkienda. Hiyo pesa hata mngechukua. Hardware zimepanda. Kondomu zimepanda. Dawa ndio hiyo, hakuna dawa ya ukimwi. Ha? Unataka watu tufanye namna gani? Ha? Dawa hakuna Kenya. Hizo pesa zote mngesanya mpeane kwa madawa always. Sasa ni 80. Sasa hivi sasa mnataka nifanyie nini? Nitembee na kitasi. Na nyinyi mnatembea na mandege. Kwa nini mnatufanya hivyo? Kwa nini mnatufanya hivyo? Baba, ungechukua tu manani yenye nilikwambia, handshake ingekuwa. Na saa hii mimi sicheki. Baba, ukirudi ni maandamano direct. Sisi tunaenda maandamano. Vitu iwezi kupanda, always inapanda. Ukienda kuangalia saa hii tu. Eh? Mimi saa hii mimi nalia. Saa hii watoto kwenda shule ni ngumu. Nyinyi mnaharibu pesa. Eh? Sisi tulijua vizuri utapata hiyo kiti. Tulijua vizuri utapata hiyo kiti. Na Ruto alikuwa anakudanganya kabisa. Alikuwa anakudanganya. Ungesikia kilio ya Wakenya mwanzo vile tulianza na wewe, ungeenda huko. Uwezi wacha shamba yako hapa. Nuwezi wacha mbibi yako hapa na mjirani kuja nakwambia kuja nikupeleke nikupatie mzungu. Mzungu mwenyewe ulikuwa umemuona? Ulikuwa umeona huyo bibi mzungu? Ulikuwa umeongea na yeye? Ruto amekudanganya my friend.
Asante, asante, asante.